Mko tayari? Naam, hapa ni makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, makao makuu ambapo msafara wa magari yote ambayo yatasafiri kuelekea Rwanda pale Kigali kwa ajili ya mchezo wao wa kutafuta kufuzu makundi dhidi ya El Merreikh unatokea hapa. Mbele yako unayoiona ni magari Coasters hizi ambazo ziko tayari kwa ajili ya kuanza safari hiyo usiku huu. Hapa unaona gari ambalo ni la Twende Kigali na makamu wa rais Arafat Haji. Gari lake ni hili hapa. Hili ni gari ambapo atakuwa makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Liko hapa tayari kwa kuondoka kuelekea Kigali, lakini kama unavyoona msululu wa magari ni mengi kabisa yako hapa kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea Pele Stadium. Wanaenda kumkabili El Merreikh kwenye uwanja pale Rwanda. Safari itaanza usiku wa manane huu kuelekea kule Rwanda, na hapa yuko Zahoro Matelefoni, yuko hapa naye. Hii ni gari ambalo unasafiri na Zahoro Matelefoni kwa ajili ya kuelekea pale Kigali Rwanda. Wenyewe wanakuambia, Ally Kamwe alikwambia kuna gari ambazo inabidi uchague kupanda. Sisi tunatafuta gari la Rais Engineer Hersi Said na rais la gari la Ally Kamwe tutaliona hapa. Hebu tuendelee kutafuta kidogo. Kuna gari ambazo ziko haya. Naam. Unaloliona hapa ni gari la Engineer Hersi Said. Twende Kigali na engineer. Hili hapa kama ambavyo unaona chuma kiko tayari kabisa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea huko Rwanda kwenye mchezo wa kutafuta kufuzu hatua ya makundi dhidi ya El Merreikh. Lakini pia kuna costa zingine ziko nyuma kule kusafiri na GSM. Magari ni mengi kabisa ambayo yamekuja hapa Jangwani kwa ajili ya kuanza safari kuelekea huko Kigali Rwanda, ambapo watakuwa na mchezo wao tarehe 16 kwenye mchezo huo ambao watacheza na El Merreikh pale Sudani. Ni mchezo ambao kama Young Africans atashinda kwa ile aggregate basi itakuwa ni tayari na fuzu makundi. Naam, na watu washaanza kuingia kwenye magari kama hivi ambavyo unaona wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya kuianza safari hiyo ya kuelekea pale Pele Stadium pale Rwanda. Na mashabiki wako hapa wakiwa wanaingia kwenye gari na wengine wako hapa. Kidogo tupate kamera huku tupate kuongea naye hata neno moja. Wako hapa watu ambao wako tayari na safari. Asiye kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Mambo yanasemaje?
Mungu anasaidia.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdi.
Bwana, unatokea wapi?
Naam. Mimi natokea Tabata.
Bwana, unajisikiaje kwanza safari hii pamoja na wananchi kuelekea huko Rwanda ambako mnaenda kumkabili El Merreikh?
Kifupi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu tusafiri salama, lakini ushindi upo.
Sawa, mimi nikushukuru sana na nikutakia kila la heri.
Amina.
Lakini ndani ya gari tunasikia sauti ya dada zetu ambao nao wamewacha usingizi kwa ajili ya kusafiri na Young Africans. Tumpata hata mmoja tupate kusikia sauti yake ambaye naye tutasikia anasema nini kuelekea safari hiyo. Dada zetu wako humu kwenye gari, tunatamani tuzungumze naye hata mmoja ambaye tutasikia anajisikiaje kusafiri na Young Africans kuelekea huko Rwanda ambako wako tayari kabisa. Tumeongea na kaka hapo mmoja tayari ambaye yeye amefunguka hisia zake kusafiri na Young Africans. Yuko dada ambaye yuko hapa kwenye gari.
Dada tena.
Dada, tunataka dada bwana tupate neno lake kidogo.
Nataka niongee Kinyarwanda.
Basi ngoja tuongee na dada yetu, tukishamaliza tunarudi tena kwako. Dada, mambo vipi?
Poa.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Neema Meshaki.
Uko tayari kwa safari?
Nipo tayari kwa safari.
Mbona kinyonge?
Sipo kinyonge.
Sauti kwa chini sana.
Sipo kinyonge bro.
Bwana, kwanza nini ambacho kimekutoa kwenda huko Rwanda?
Yaani kilichonitoa Rwanda kwa sababu ya timu yangu.
Yanga.
Yanga iko vizuri.
Tutarudi salama?
Tutarudi salama na tutarudi na magoli.
Bwana, mimi nikutakia kila laheri.
Asante bro.
Bwana, huyu ni dada ambaye anasafiri kuelekea kwa Rwanda. Brother yuko hapa, alituambia anataka kupiga ungenge kidogo. Kinyarwanda bwana, mambo vipi?
Sisi tukishaenda kule tutasema amakuru. Amakuru ni mambo, ni meza. Safi kabisa. Kwa hiyo ni kwamba Rwanda nziza, Yanga nziza. Kwa cha msingi ni kwamba tunapiga burudani nje ndani. Kwa cha msingi ni kwamba Al Merreikh wajipange vilivyo. This is Yanga Friends Forever. Kenya Rwanda wanaita amahoro. Amahoro. Yanga Friends Forever, Kenya Rwanda ni amahoro. Amahoro ni sehemu ambayo ukienda uponi. Lazima ufe tu, uwanja wa vita. Yanga Friends Forever. Kwa ni amahoro.
Watu lazima waishe kule.
Lazima wafe. Kwa cha msingi kingine ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu atujalie twende salama, turudi salama, lakini kikubwa ni kwamba kule tukutana na ndugu zetu inshuti wanje marafiki zetu wenye Rwanda.
Basi ndio hivyo, nashukuru sana. Hao ni Yanga Friends Forever.
Bwana, kesho kutwa kuna taarifa ile ya Bakari Nondo Mwamnyeto hatakuwepo. Vipi, inaweza kuwa shida kwenu?
Ah, hii Yanga bwana, hii Yanga, unasikia? Hii Yanga hata akicheza Mama Samia Suluhu Hassan inashinda.
Inashinda.
Hata Mama Samia akicheza inashinda.
Kwa hata kama ukienda wewe kwa sentafu pale mnashinda.
Tunashinda. This is Yanga brother.
Bwana, mimi nikushukuru sana na niwatakie kila laheri.
Nashukuru sana.
Umetuambia hawa ni Yanga Friends Forever.
Yanga Friends Forever. Sisi ni marafiki wa kudumu, wa kufa na kuzikana.
Wada Young Africans.
Yes.
Niwekee utaratibu sawa, nataka nije niangalie ndani ya gari humo namna ambavyo mnaondoka, namna ambavyo watu wamekaa hapo. Tunaomba njia hapo, hebu ongea nao mara moja tuangalie hapo. Bwana, hawa ni Yanga Friends Forever ambao wanaondoka hapa na sisi tunataka tuingie ndani ya gari tuone kidogo namna ambavyo watu wamekaa hapo wakiwa tayari kabisa kula chuma hiyo kwa ajili ya kuondoka. Naam, ni Yanga Friends Forever hawa, tawi la Yanga ambalo tayari walishakoki chuma yao. Hawa bwana wakutaka kulipa nauli kwa mtu yoyote, ni wao wenyewe ambao ni tawi la Yanga Friends Forever waliamua kuweka mambo yao sawa na kutengeneza chuma yao. Hii hapa iko chuma imeenda garage lakini
Tairi mpya kabisa.
Imefanyiwa check up.
Tumelipia tairi kabisa kama unavyoona. Tumeshalipia tairi mpya kama unavyoona.
Imefanyiwa check up lakini brake nini?
Mapema tu Muhimbili.
Ziko sawa. Bwana, nyinyi hamna jambo dogo mnajua eh?
Ah, sisi watu.
Hamna jambo dogo. Mimi nataka tuone. Ah, last born, last born. Mambo vipi?
Poa poa mzee.
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Heri ndugu yangu.
Heri kabisa.
Bwana, kwanza niwapongezeni kwa maandalizi kwa hiki ambacho mnakifanya. Lakini pia niwatakie kila laheri.
Shukrani sana. Unajua unapokuwa shabiki wa mpira wa miguu lazima ujitoe kwa hali na mali kwa klabu yako. That's why unaona ni usiku wa manane, lakini tuko hapa makao makuu ya klabu ya Yanga kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kwenda kule Kigali, Rwanda, tukiwa tunaiombea Yanga Afrika iweze kupata matokeo kule katika kiwanja cha ugenini, ili inapokuja hapa Azam Complex Chamazi tuweze kutafuta chochote kitu katika kuelekea katika hatua ya group stage ya CAF Champions League. That's why tumewahi mapema hapa kujiandaa, logistics za safari zikae sawa, safari ianze kuelekea kule nchini Rwanda, Kigali.
Vipi mchezo wenyewe, mnaamini mnaenda kupata matokeo?
Ya, tuna imani tunaenda kupata matokeo kwa sababu quality ya kikosi tulichokuwepo nacho, tuna wachezaji ambao ni top players barani Afrika. Mtu kama Pacome, kocha mwenyewe Helmerek juzi dhahiri amethibitisha, lakini angalia soka linalochezwa. Mpaka this time nasikia watu wanasema Yanga ya Nabi ikikutana na Yanga ya Gamondi, Yanga ya Nabi inapasuka magoli mengi. Hawaongei kwa sababu wanajisikia tu kuongea. Wanaongea kwa sababu wameona kuna kitu ndani ya team, spirit imeongezeka. Yanga ya Nabi tulikuwa tunachelewa kupata magoli kwa sababu ni Yanga ambayo ilikuwa inafanya transitional pass, itoke kwa Diarra, kwa Diarra imekuja kwa kina Job, Job ameweka kwa Baka, Baka ameweka kwa kina Muda na Aucho, then kina Aucho ndio anaweka kwa kina Musonda, kwa kina Mayele, kwa kina Clement Mzize. Lakini mwalimu Gamondi amekuja ku build up timu ambayo ni tishio, ni timu ambayo inafanya high pressing. Naipenda kuifananisha na Liverpool ya msimu wa mwisho kuchukua ubingwa pale EPL. Angalia pressing wanaoifanya wachezaji wa Yanga kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Muda anayeanza ndio huyo huyo muda anayemaliza. The same to Aucho. Aucho juzi baada ya mpira mechi ile ya mwisho ya ligi kuu na JKT Tanzania ametoa siri kubwa sana kama baadhi ya walimu wa hizi timu ndogo ndogo wakiamua kuzichukua kama fundisho. Anasema wanapokuwa Avic mwalimu anawafundisha kugongeana pasi za haraka. Inamaanisha nini? Unapocheza na mpinzani ambaye work rate ya kwake sio kubwa, hawezi kufanya high pressing, ukimgongea pasi za haraka haraka, mwisho wa siku anachoka. Ndo yale yale unakuja kusema wamejitahidi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wameruhusu magoli mengi. Wanaruhusu magoli mengi kwa sababu tanki lishaisha wese. Wanakuwa wameshachoka, hawezi tena kushindana nguvu na wachezaji wa Yanga, muda anakuwa ndo amewaka, wao wamechoka. That's why mimi napenda yani nione mchezaji wa timu nyingine amechoka, afu wa timu nyingine yuko bado kwenye spirit ile ile. Waga inakuwa ni vichekesho sana. That's why magoli yetu tunaofunga kuanzia la tatu, la nne mpaka la tano, unaona ni mistakes ambayo anafanya mtu mmoja. Timu ikishachoka, mtu akifanya mistakes, hakuna tena ile beki anakuja kuokoa, kipa anakuja kusaisha makosa. One mistake one goal. Sasa unaona amedash kipa, mpira umeingia, Yao Yao amefunga goli ambalo hata kutegemea amefunga. Kwa hiyo ni Yanga ambayo kocha amekaa tu hata siku 100 zijafika, lakini ameibadilisha kuanzia uchezaji. Sasa hizi tena hatutafuti goli kwa kupitia wachezaji wanne mpaka watano. Wachezaji watatu wanatosha kufunga goli Yanga Afrika. Diarra anaweka kwa Yao, Yao ana drive, anafungua ile half chance inaenda kuwa full chance, anapiga cross, Musonda anamalizia, au yeye mwenyewe anaweza kafunga brilliant goal. Kwa hiyo inatushawishi hiyo kwa aina ya timu tuliokuwepo nayo, mwalimu tuliokuwepo nayo. Angalia Viongozi wa Yanga Afrika walali saizi ni usiku wa manane, wako wakiwa wanahakikisha wananchi tunasafiri salama, logistics za safari zimekaa. Kwa hiyo ni timu nzima kuanzia uongozi, wachezaji, benchi la ufundi na sisi wachezaji wa 12 kiwanjani kama mashabiki. Usiku huu tuko hapa tunataka tuanze safari ya kwenda kuisupport timu away.
Kumekuwa na taarifa leo ya Bakari Nondo Mwamnyeto kukosekana kwenye hii safari ya kwenda Rwanda kumkabili El Merreikh. Unadhani hii inaweza kuwa ni kikwazo kwenu?
Haiwezi kuwa ni kikwazo, lakini ukumbuke Bakari ni kapteni wa timu, yeye ndo anatakiwa awe mtu wa kwanza kuwa spirit wa wachezaji wenzie. Unapomkosa ni mtu crucial ambaye alitakiwa kuwepo naye katika mechi husika, lakini sometimes matatizo tu yanakuja kama ni ya kifamilia, au unaweza kukuta ana kadi ya hivi na hivi kama klabu inavyosema kwamba ana matatizo ya kifamilia. No way out, huwezi ukalazimisha kati mtu bado kwenye familia. Unajua familia lazima iwe mbele, kwa hiyo lazima umpe ruhusa, waliokuwepo wanaweza wakakava gap lake. Tumeona mechi za ligi kuu ya NBC hapa mara kibao, Bakari anatokea anakuwa ni substitute player kwenye mechi za kimataifa. Bakari tumemwona siku nyingine mwalimu anamweka substitute na bado tunapata matokeo. Kwa hiyo anaathiri kama captain, lakini pati ya mchezo haiwezi kasirika kwa sababu kuna wachezaji ambao wana quality ile ile ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, na hii ndio faida ya kuwa na kikosi kipana. Siku Mwamnyeto hayupo anacheza Ibrahim Bacca, siku Ibrahim Bacca hayupo anacheza Gift Fred. Kwa hiyo tuna utajiri wa wachezaji ambao wana viwango vizuri, hiyo inatupa kiburi. Hata unaposikia Bakari hata kuwepo kwenye mechi husika, unakuwa pressure inakuja kwa sababu ni kapteni, hakuna ku lead wenzie au anawacha usinge kwa kapteni msaidizi. Lakini kusema kuhusu performance itakuwa ndogo kwa Yanga Afrika ni uongo, kwa sababu wachezaji wanakuwa wana train vizuri, wanakuwa hawajapishana viwango. Mimi nikuibie siri, hii ni Yanga ambayo imecheza mechi 6 tu tokea msimu umeanza, lakini karibu wachezaji 28 wa kikosi cha Yanga karibu wote wameshacheza katika mechi husika. Mtu ambaye hajacheza ni Abdultwalibu.